Ladies and gentlemen, welcome to Gusii Online Trendings. This is where we update you and we do analysis for you. And thank you for those people who are subscribing. By the way, we have a target of this month. We have a target. Tumekuwa na target kwa huu mwezi. Ningependa tuzidi kusubscribe, tuzidi kulike na kushare na kucomment pia. Kama content yetu inakufurahisha, unaweza andika hapo chini kwamba tuzidi kuweka content kama hii. Na kitu cha muhimu, subscribe. Niliwaambia kwamba tuko na target, we need like the huu mwezi tufikishe 500 subscribers. Tufikishe 500 subscribers. Naona watu wanaendelea kujitolea sana kutazama na kusubscribe. Asante sana, wacha Mungu akaweze kuwabariki sana. Na kwa siku ambazo zimeweza kupita, mtazamaji, Rais William Samoei Ruto amekuwa katika eneo la Northern Kenya. Alikuwa katika kaunti ya Isiolo, alikuwa katika kaunti ya Mandera, alikuwa katika kaunti ya Wajir, kaunti ya Garissa, zile kaunti ambazo ziko upande wa Northern Kenya. Na Rais William Ruto alipata vigumu sana kujieleza katika kaunti ya Isiolo baada ya vijana na watu wa eneo hilo kujitokeza kila mara rais angezungumza, wangesema kwamba huo ni uongo. Kila mara rais angezungumza, angetoa ahadi, angesema sasa barabara ya kutoka sijui mahali fulani, kutoka A to C, itatoka C iende B, itoke B iende E, ikitoka E iende F, ishirikiane na G iende na M N, ikitoka M N iende Z. Sasa vijana walimkataa, walikataa ahadi zake, ahadi zake walizikataa na kusema kwamba huo ni uongo. Walisema huo ni uongo. Nataka mtazamaji ukaweze kuangalia kanda hii, vijana wakikataa, vijana wakimpigia kelele, hata si vijana, watu, umati ukimpigia kelele ukimwambia huo ni uongo.
Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji, watu wa Isiolo na watu wa Northern Kenya. Hii Northern Kenya, vile tulijenga barabara kutoka Mombasa tukapitisha Nairobi ikaenda mpaka Malaba. Mimi ninasema nikisimama hapa, na leo asubuhi nilikuwa nafanya inspection ya ile barabara inatoka Lamu, barabara itakuja Garissa, na hiyo barabara itakuja mpaka hapa Kulamawe. Mimi nataka biashara ya watu wa Isiolo, kutoka Isiolo tuunganishe Isiolo na Lamu, na tuunganishe Isiolo na Mandera, na tuunganishe Isiolo na Moyale, ndio Isiolo iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Isiolo tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tunakubaliana, kazi hiyo iendelee kabisa.
Sasa hii ilimlazimu Rais William Ruto, kukatiza hotuba yake Na kusema sasa mambo yamekuwa mabaya, mambo si mazuri, mambo si mazuri tena katika kaunti ya Isiolo. Na sasa wakaanza, ni rais akatoa agizo kwamba msako uanze kufanywa na vijana wakawekwa ndani. Lakini sijajua kuweka vijana ndani ndio nini, lakini vijana waliwekwa ndani na wakafikishwa mahakamani kama ilivyo sheria ya nchi yetu ya Kenya, wakafikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka. Waliambiwa makosa yao ni kunywa pombe na kuvuruga mkutano wa rais. Kwa hivyo wakati walikuwa wanashikwa, wakati msako ilikuwa inafanywa, walikuwa wanatafuta pombe haramu katika hizo sehemu, lakini kukamata hawa watu, so ilikuwa ni kukamata hawa watu kwa kusingizia ni pombe, lakini kufikishwa mahakamani, mashtaka ambayo waliweza kusomewa ni kuhusu kukunywa pombe kupita kiasi na kuleta vurugu katika mikutano. Na ikumbuke kwamba si hata hivyo, mimi nakubaliana na vijana kwa maana zile ahadi Rais William Ruto ameweza kuzitoa mingi zimekuwa ni ahadi za uongo. Barabara mingi ambazo ameweza kuanzisha hazionekana zikianza. Barabara mingi alizozitaja maeneo mbalimbali hazijaanza. Kwa hivyo ama huo wakati tractors zinakuja na akimaliza kuongea siku moja zinaenda. So mimi nakubaliana kwamba ahadi mingi zimekuwa ni za uongo, zimekuwa ni kama ni za campaign, kupiga campaign. Na hivyo Wakenya sasa wamechoka, Wakenya wamechoka na ahadi zake Rais William Ruto. Na hiki ndiko kitakachotokea katika uchaguzi ambao ni wa 2027. Tumeona Gachagua ameungana na milengo mbalimbali, ameungana naye Rais Uhuru Muigai Kenyatta, amesema ataungana naye Fred Matiang'i, ataungana na Kalonzo Eugene Wamalwa, ataungana naye viongozi wengi wameungana pamoja, viongozi kutoka ODM, pia kuna wengine wanataka kuungana na Gachagua. Lakini hiki kitakuwa ni ndoto, hii itakuwa ni ndoto ya mchana, kwa maana itampatia Rais William Ruto mwanya, itampatia nafasi iliyo njema kama watajipanga mapema. Kwa maana Rais William Ruto sasa hivi kile ambacho anakitaka ni kutafuta njia ya kurudi muhula wa pili. Mambo ya maendeleo hayuko. Kile anachokitaka sasa hivi ni kutafuta muhula wa pili. Asante mtazamaji kwa kutazama kanda zetu na kusihi uzidi kuendelea kusubscribe. Hiyo ndio ombi langu sana. Uzidi kusubscribe na Mungu akaweze kukubariki sana. Kumbuka kwamba tunaendelea kuweka kanda zetu. Ambia marafiki wakaweze kuzitazama kwa kushare, na wacha Mungu akubariki sana.